Kisha mahakamani watuhumiwa watano kwa makosa mbalimbali ya kula njama, kujiwasilisha kwa uongo, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na kutumia vibaya taarifa za wateja kwenye usajili wa laini na utakatishaji wa fedha. Washtakiwa hawa wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kama Facebook na Instagram kutapeli watu. Wanajiwakilisha kwa uongo kwa kutumia majina ya watu mashuhuri na viongozi na wake wa viongozi wa kitaifa, na kwa njia hiyo wanawatapeli watu kwamba wanatoa mikopo, jambo ambalo ni la uongo, na hatimaye watu hao, wananchi wa kawaida wanaamua kutuma hela wakitarajia kwamba wataweza kusaidiwa au kupewa mikopo fulani, kumbe wanatapeliwa. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkurugenzi wa Mashtaka na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, ninatoa onyo kwa wahalifu wanaotapeli watu kupitia kwa njia ya mitandao ya kijamii kwamba waache mara moja, vinginevyo tutawashughulikia, tutawatafuta, tutawakamata na kuwafikisha mahakamani kama tulivyofanya kwa hawa watano. Utapeli au watuhumiwa wamefanya utapeli wa kuanzia mwaka 2018 mpaka 2020 Julai, na jumla ya kiasi cha fedha walichoiba au walichofanikiwa kuwatapeli watu ni zaidi ya milioni 10, yaani milioni 10,381,568. Yaani ni kwamba wanaingia kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, wanatumia majina ya watu mashuhuri wakiwemo viongozi wa kitaifa. Kwa mfano, walitumia jina la Madam Salma Kikwete kwamba anatoa mikopo, na jamii ikaamini au wananchi wakaamini kwamba anatoa mikopo, na kwa njia hiyo kwa wametapeliwa. Lakini pia walitumia jina la Mo Dewji au Mo Foundation kutapeli watu. Lakini kwa ufupi ni kwamba wanatumia vibaya majina ya viongozi wetu wa kitaifa. Lakini pia nawaomba au naomba umma au wananchi wajiepushe na tabia za kutaka kupata pesa kwa njia rahisi.